Exclusive interview na anti bwana. Anti, umekuwa anti mara ya 4 sasa hivi kwa Nasibu.
Ni kweli.
Hongera sana.
Asante sana.
Nice. Sherehe ya leo imeenda poa sana. Vitu vimekuwa dope sana. Nini cha kusema?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu yeye ndio kila kitu na yeye ndio amewezesha mpaka kufika siku ya leo wote kwa pamoja na kujumuika wote kwa pamoja. Cha pili ni nipende kupongeza kamati nzima ya maandalizi akiwemo Jamal, kwa sababu kila kitu akiendi bila ya usimamizi ya watu nyuma. Mama Dangote pia na Dangote mwenyewe, hongera sana ziende kwao kwa sababu ni watu ambao kila siku wanajaribu kufanya vitu vile tofauti.
Leo tumeona sura ya mtoto wa Diamond Platnumz na kulikuwa kuna stories kibao kuhusiana na mtoto. Oh, afanani na Diamond, mara sio wa kwake, but sura leo imetudhihirishia kwamba ni mtoto wake, amefanana naye kidogo, ule mdomo na nini. Una nini cha kuambia washikaji kama hao?
Kikubwa wakome tu kufuatilia mahusiano ya watu, kwa sababu mwisho wa siku watu wanaokaa vyumbani wakiwa wako watupu hawawaoni wao, unajua. Kwa hiyo wanapopenda kuropoka ropoka, Mwenyezi Mungu anawaumbua, na Mungu kawaumbua kweli, kwa sababu mtoto huyu ndio kafanana na Nasibu kuliko watoto wote. Ukichukua picha za Nasibu za zamani na huyu mtoto ukiangalia ni Nasibu mtupu. Muda mwingine naweza nikaa naingia hivi ndani namkuta amelala, nashtuka sasa, hey, Nasibu amekuwa mtoto tena, unanielewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye Mungu kamjalia, amezaliwa naye siku moja, tarehe moja, kasoro tu miaka. Na wamefanana sana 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 sana, na imani mtoto atakuwa na mapinduzi makubwa sana zaidi ya babake mzazi, inshallah Mungu atamjalia.
Hazionekani kumuumiza hizi skendo au haya maneno dada yetu Tanasha.
Haziwezi kumuumiza kwa sababu anajua nini anachokifanya na mumewe, na wanajua hata wakiwa wanaongea haiwezi kumdhuru chochote, kwa sababu wao wenyewe wanajuana na walikuwa na uhakika kwamba ni mtoto wa kwao. Wao ndio walikuwa kitandani. Ni sisi tulikuwa tu tunaangalia picha zao Instagram, lakini wao wako chumbani wenyewe.
Hii 40 ya mtoto wa Nasib bwana. 40 ya mtoto wetu lini?
Mungu akijalia inshallah, hakuna mtu asiyependa kuwa na mtoto, hakuna mtu asiyependa kuwa na furaha katika familia.
Sema unakutana na hizi stories za kwamba una ujauzito na kila napokuuliza tunamaliza interview kwa utani. Hem, tuweke sawa. Kuna washikaji wengi wanatamani kujua kama ni kweli una ujauzito.
Kiukweli sina mimba. Yaani hili ni tumbo langu.
Philbert, tunaona lakini tumbo linadai bwana.
Yaani sina mimba. Naomba niwatoe hofu tu kwamba mimi sina mimba na niko vizuri kabisa. Kwa sababu mpaka wengine washaanza kusema kwamba si nimetoa mimba si nini. Hakuna mtu anayekataa mtoto, hakuna mtu ambaye hataki mtoto. Kila mtoto ana riziki yake. Alafu mimi mwanamke na maisha yangu, nisiseme eti nisizae kwa sababu ya watu wa Insta. Mimi hawanihusu hao watu wa Insta. Ni mashabiki zangu tu. Na wengine wanapenda sana mimi ni mtoto, wengine wanani DM kama kweli una mimba usitoe, si hivi na hivi na hivi. Mimi napenda kuambia kwamba mimi mimba sina mimba. Na hata nikipata mimba siwezi kutoa, na hata ningekuwa nao nisingeweza kutoa.
Lakini ni miaka kadhaa imepita tangu ulipokuwa na mtoto wako wa kwanza. Hautamani 15 sasa hivi, hautamani kuona mtoto mwingine?
Natamani sana sana, lakini kila kitu kujipanga, unajua. Kwa hiyo nilikuwa najipanga na sasa hivi niko sawa. Kwa hiyo inshallah nafikiri sasa atakuwa tena kwenye mwakani huko, tuombe Mungu ajalie niweze kupata mtoto, kwa sababu mtoto ni majaliwa. Kuna wengi wanahangaika kutafuta watoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kupata mtoto ni majaliwa, ni kikubwa kumwomba Mwenyezi Mungu tu katika jambo langu nalolifanya, japokuwa sio raheli sana na sio salama kidini kwa sababu niko katika zina na zini, lakini Mwenyezi Mungu atakapojalia kuleta mtoto sitaweza kumkataa, kwa sababu ule mchezo ni wa tofauti kabisa na vitu vingine. Siwezi kusubiri ndoa, sijajaliwa. Na upwiru unaujua ndugu yangu, upwiru sio kitu cha masiara. Kwa hiyo sasa kusema kwamba eti sitaweza kusema nizae ndani ya ndoa wakati upwiru siwezi kuzuia, na labda mtoto atakapoingia inabidi tena nitoe mimba. Kwa hiyo siwezi kutoa mimba, pia kutoa mimba ni dhambi. Kwa hiyo naomba inshallah Mwenyezi Mungu anijalie. Nafikiri kupata mtoto, kupata ndoa, vyote ni heri pia.
Nani kakupaka makeup leo?
My friend, tafadhali bwana.
Alafu alisahau.
Nilipaka vizuri, nilipendeza, sawa, nimefuta.
Nini? Watu wanauliza wale washikaji ambao wamesubscribe YouTube channel yako na ku turn on notification. Lini watakutana na notification ya kwamba umeachia ngoma mpya?
Inshallah ilitakiwa nitoe leo, lakini kutokana na papala papala za shughuli, kwa hiyo sitaweza. Nafikiri wiki ijayo inshallah.
Sana sana kwa time yako, kama kuna kingine unatamani kuniambia.
Nakupendeni sana, nakupendeni sana sana. Mwenyezi Mungu awezi azidi kuwazidishieni I mean, sijui nasemaje. Channel yenu iwe kubwa zaidi, Iwe inapeleka habari zenye ubora na kufundisha jamii pia. Muache unafiki nafiki na uongo na umbea. Toeni update ambazo zile zinazoeleweka na wengi. Ndio tu wengi wa Tanzania tunapenda umbea, lakini na mkijaribu kushirikisha sana vitu vya kijamii inakuwa inapendeza zaidi. Mnakuwa mnachukua watu tofauti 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 na umbea. Umbea asilimia nyingi mnabeba vijana. Lakini nakuona mnajitahidi kuchukua habari tofauti hata za kiserikali. Kwa hiyo mnachukua watu wazima, vijana na wanaokuja pia. Hongereni sana.
Tutafanyia kazi ushauri wako. Asante sana kwa time yako.